Ndugu waandishi wa habari, nimewaita leo ofisi ya mkuu wa wilaya. Kuna mambo muhimu sana tunapoelekea mwisho wa mwaka ambao naona kimsingi ni muhimu wananchi wa wilaya Chunya wakayafahamu, lakini zaidi kukumbushana ili tuweze kwenda sawa kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa nitapenda niyaongelee na kuyatolea maelekezo, na ningeomba yachukuliwe umakini na maanani zaidi kwa sababu ni mambo muhimu sana kwa ustawi wa wilaya yetu. Jambo la kwanza, kupitia kikao cha kamati ya usalama ya wilaya, mimi nikiwa kama mwenyekiti, tumetoa azimio la ukaguzi wa silaha za moto kwenye wilaya yetu ya Chunya. Imekuwa ni utaratibu wetu kila mwaka tunakuwa tuna siku tunatoa mwezi mmoja kwa ajili ya kuhakiki silaha zote za moto zilizopo hapa, namna ambavyo zimepatikana na vibali, kukagua vibali, lakini pia na matumizi, kukumbusha matumizi sahihi ya silaha za moto. Kwa hiyo kuanzia tarehe 15 mwezi huu tutaanza zoezi la ukaguzi wa silaha za moto, na silaha hizi zitajumuisha aina zote za silaha ambazo wananchi wetu wanazimiliki. Kwa hiyo niwatake na kuwasisitiza sana, zoezi hili sio zoezi la masihala, ni zoezi muhimu na makini. Kwa hiyo tumeshapeleka taarifa sehemu mbalimbali kwenye kila kona ya wilaya hii, kila kata, kila kijiji, kuambieni na kuwasisitiza kuanzia tarehe 15 saa 3 asubuhi mpaka saa 9 alasiri kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 15 Januari 2023 ndipo itakuwa kikomo cha ukaguzi wa silaha. Kwa hiyo ni wasii na kuwataka wananchi wote wa Chunya ambao wanamiliki silaha, hata wageni waliokuja kwa shughuli mbalimbali za kibiashara, za madini, watapaswa kuja ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mshauri wa jeshi la akiba kufanyiwa ukaguzi wa silaha na kuhakiki nyaraka wanazozitumia kwa ajili ya umiliki wa hizo silaha. Nisisitize tu zoezi hili wengine huwa wanalipuuzia, lakini kutakuwa kuna shida kubwa kwa wale ambao watalichukulia kwa uzito mdogo. Tutataka tujue kwa nini unakwepa kukaguliwa silaha yako, na pengine utatusaidia tujue ni kwa nini sababu za wewe kukwepa kutokaguliwa. Kwa hiyo kukwepa kutokaguliwa, hatua kali za kisheria zitachukuliwa, na kwa kweli safari hii hatutakuwa na msamaha kama ambavyo tumekuwa tukifanya kipindi cha nyuma. Safari hii tutakuwa hatuna msamaha kwa wale watu ambao hawatafika kuja kukaguliwa silaha zao za moto. Jambo lingine, ndugu wananchi wa Chunya na waandishi wa habari, tunaelekea mwisho wa mwaka. Kuna mambo mengi huwa yanajitokeza, lakini kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye wilaya hii, nina wajibu wa kuhimiza na kukumbusha mambo kadhaa ambayo ni muhimu wananchi wetu wakajikumbusha, sio kwamba hawayafahamu. Yapo mambo kadhaa mwisho wa mwaka panakuwa na mambo mengi, na panakuwepo wakati mwingine na vifo vinavyotokana na uzembe wa baadhi yetu ambao tunakuwa ni wabinafsi kwa kujiangalia sisi wenyewe bila kuangalia jamii nzima. Kuna madereva ambao kipindi kama hiki kunakuwa kuna ongezeko la ajali kwa sababu ya kutotii sheria za barabarani. Niwaombe sana na kuwataka madereva wetu wote wa vyombo vyote vya moto, ikiwa ni magari ya abiria, ikiwa ni bodaboda, ikiwa ni maguta, watu wote wanaotumia barabara, tukiacha vyombo vya moto tu, matumizi yote ya barabara kwa vyombo vya moto na visivyokuwa vya moto, tuchukue tahadhari, tufate sheria za barabarani. Nimewaelekeza askari wote wanaosimama barabarani tuchukue sheria.
Tuwapeleke watu mahakamani wale ambao wanakiuka na kusababisha matatizo makubwa kama ajali na inayopelekea majeruhi na vifo wakati mwingine. Kwa hiyo tunapoelekea mwisho wa mwaka, kuna sikukuu za mwisho wa mwaka kama Krismasi, mwaka mpya. Kila mmoja, kila mwananchi achukue tahadhari kwenye matumizi ya barabara. Kila mtu ana haki ya kutumia barabara ile. Wale wazembe wote wanaotumia barabara kwa uzembe lazima hatua kali zichukuliwe. Tumechoka kushuhudia vifo vya kizembe vinavyosababishwa na ubinafsi wa baadhi ya madereva wetu. Kwa hiyo tutakuwa wakali sana, na nimemwagiza DTO, nimemwagiza OCD wafanye doria kwa magari yote mabovu, wachukuliwe hatua. Jambo lingine, ndugu waandishi pamoja na wananchi wa Chunya, kumekuwepo na uingizaji holela wa mifugo kwenye wilaya hii. Tunazo taarifa kuna mifugo inakuja kutoka wilaya jirani, wilaya ya Songwe na wilaya ya Mbarali. Wilaya ya Chunya hatuna maeneo ya kuweza kupokea mifugo inayoingia. Hata kama wangelikuwa wanafata utaratibu, lakini kwa kiwango cha mifugo tulichonacho wilaya ya Chunya kimetosheleza maeneo ya tulionayo. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatupokei mifugo ya aina yoyote kwenye wilaya hii. Mifugo iliyopo imetosha. Bado tunaendelea kutengeneza mazingira ya kuiweka kwenye mazingira mazuri ili kuepuka migogoro ya wafugaji na wakulima. Kwa hiyo niwaitake watendaji wa vijiji, wenyeviti wa vijiji, afisa mifugo kusimama kidete kukamata mifugo yote inayoingia kwenye wilaya hii bila utaratibu. Na hata kama ingekuwa kuna utaratibu, ni tamko ninalolitoa sasa hivi ni kwamba hatuna nafasi ya kupokea mifugo kwa sababu mifugo tulionayo kwanza imezidi kiwango ambacho tulipaswa kuwa nacho kulingana na maeneo tuliyoyatenga kwa ajili ya wafugaji. Kwa hiyo niwaombe sana wale wote mnaofikiria kuleta mifugo wilaya ya Chunya, tafadhali sana usipate hasara, manake tutakukamata, utalipa faini na utairudisha mifugo ulikoitoa. Kwa hiyo hatuna nafasi hiyo, lakini niwatake watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, wakipotoka wakapitisha mifugo hii kienyeji bila kwa kutozingatia maagizo niliyotoa, tutawachukulia hatua na itakuwa ni kuwasimamisha kazi na kuwafukuza kazi inapowezekana. Kwa hiyo niwaombe sana na nikuwataka mfanye kazi zenu kwa uadilifu mkubwa. Chunya hatuna nafasi tena ya kupokea mifugo, lakini hii pia iendane sambamba na uingizaji mifugo kwenye mashamba. Kipindi kama hiki cha kilimo, mvua zinapoanza, tumekuwa tukipokea kesi nyingi za wakulima kulishiwa mashamba yao. Niwatake sana wafugaji, bahati mbaya mashamba hayana miguu, ila ng'ombe wenu, mbuzi wenu, kondoo wana miguu, ndio wanaotembea kutoka sehemu wanakokaa na kwenda kwenye mashamba ya wakulima. Niwaombe sana, hatuhitaji kuingia kwenye migogoro ya namna hii. Migogoro ya wakulima na wafugaji imeleta shida kubwa maeneo mengine. Niwatake sana mfate sheria, msiingize mifugo kwenye mashamba, na pale ambapo imebidi kufanya hivyo, labda mfanye kwa makubaliano na wenye mashamba kwamba wanawaachia pengine ng'ombe ama mifugo yenu iende kale mabua na majani mengine. Kwa hiyo iwe ni marufuku kupitisha mifugo bila utaratibu jirani na mashamba ya wakulima. Kwa hiyo watendaji wa vijiji, niwarudie tena, wenye viti, watendaji wa kata, msimame kidete pia kuhakikisha wale wote wanaovunja sheria, wanaoingiza mifugo kwenye mashamba ya watu, sheria ichukuliwe, faini zinafahamika, watozwe faini na sheria ichukue mkondo wake. Ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni pia kutusaidia kufikisha ujumbe kwa wananchi tunapoenda mwanzo wa mwaka 2023. Tunajua kuna zoezi la uandikishaji wa watoto shuleni, elimu ya awali.
Naomba nitumie fursa hii kuwaomba wazazi wa wilaya ya Chunya. Zoezi la uandikishaji linapaswa lifanyike kwa ukamilifu. Watoto wote wenye sifa za kuingia shuleni waandikishwe. Wazazi, tupeni ushirikiano. Tunatambua na ninyi mnajua serikali inatumia gharama kubwa. Mheshimiwa Rais anatuma fedha kila mwezi kwa maana ya ruzuku kwa ajili ya kusomesha watoto wa Watanzania, watoto wenu. Kwa hiyo tunaomba sana na kuwataka sana mtumie fursa hii vizuri kuingiza watoto shuleni. Zoezi la uandikishaji wa watoto lifanyike kwa ukamilifu. Leteni watoto wenu waandikishwe, tuweze kuwaingiza watoto wote wanaopaswa kuwa shuleni wawe shuleni. Yapo madarasa ya kutosha. Mheshimiwa Rais tunapenda kumshukuru kwa niaba ya wanachunya wote kwa fedha alizotuletea kujenga madarasa. Wilaya ya Chunya hatuna upungufu wa madarasa. Kwa hiyo ni kazi kwenu wazazi kuwahudumia kwa nafasi yenu, kuwanunulia mavazi ya shule, sare za shule ili waweze kusoma vizuri, kwa sababu kuna madarasa ya kutosha na fedha za ruzuku bado zinaendelea kuja kwa ajili ya kuwasaidia. Ni kweli ukiona ni elimu bure, lakini si bure kama inavyofikiriwa, kwa sababu yameondolewa majukumu ya wazazi kwa maana ya kulipa ada, lakini kuna mtu ambaye anafanya kwa niaba ya wazazi. Mtu huyo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosimamiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anayewezesha fedha hizi ziweze kuja kwa ajili ya kutoa ruzuku hii, kuwapunguzia mzigo wazazi, ambapo ilikuwa ni kazi yao ya msingi. Na ninyi wazazi mmebakizwa na jukumu moja tu, kuhakikisha watoto wanakula shuleni, lakini kuwapa sare za shule na mahitaji mengine muhimu watoto wenu. Nitumie fursa hii pia kuwataka wazazi, hasa wale ambao wamekuwa nyuma sana, kuleta chakula shuleni kwa ajili ya watoto wao. Uzoefu unaonesha pale ambapo tulipoanza kuwapa watoto chakula shuleni, watoto wetu wamekuwa wamefanya vizuri. Kwa mkoa wa Mbeya tumekuwa tunakuwa wa kwanza shule za msingi kwenye matokeo ya shule ya msingi, tumekuwa wa kwanza, wa pili. Na pale ambapo tulipolegalega kutopeleka chakula shuleni, watoto wakawa wapati chakula, matokeo yetu yamekuwa yanayumba sana. Kwa hiyo niwatake wazazi, tunataka kuendelea kuwa wa kwanza, tunataka kuendelea kuwa mfano wa kuigwa kwenye wilaya ya Chunya. Tumekuwa wa kwanza kila mara, tumekuwa wa pili, lakini tumeteremka mpaka tumekuwa wa nne. Na hii ni kwa sababu wazazi wengi wamelegalega kupeleka chakula shuleni na watoto wamekuwa wakisoma na njaa. Niwaombe na kuwataka turudi tena kwenye hamasa ile ile ya kupeleka chakula shuleni. Kile chakula ambacho mtoto angeweza kula akiwa nyumbani, kipeleke shuleni akale na wenzake, ataweza kumsikiliza mwalimu vizuri na kuweza kupokea masomo na mafunzo yale yote anayopewa na walimu. Kwa hiyo wazazi, kupitia kamati zenu, ninyi mna kamati ambazo mnazisimamia wenyewe, ambazo maelekezo walimu wasihusike, walimu wawe ni kazi ni kuratibu. Wazazi, kaeni kwenye mikutano yenu, bodi za shule, kamati za shule, pitisheni viwango ambavyo mnavimudu kuchangia vyakula watoto wenu wale shuleni. Ninawahakikishia tutaendelea kuwa nafasi hii ya kwanza kama ambavyo tulizoea kuwa, lakini tukilegalega watoto wakasoma na njaa hawawezi kumuelewa mwalimu. Tutasingizia walimu wetu, walimu wetu wanafanya kazi kubwa, tuwaunge mkono kwa kupeleka chakula shuleni, watoto wasome wakiwa wana chakula, wameshiba. Jambo lingine nilisisitize kwa wananchi wa Chunya, tumekuwa na siku 16 za ukatili wa kijinsia. Niombe sana, niwatake sana wakazi wa Chunya na wananchi wa Chunya, tunapaswa kupigia kelele sana ukatili wa namna yoyote unaokuwa miongoni mwetu, kwa watoto wetu, kwa wazee, kwa wakina mama, wajane, watu mbalimbali.
Ukatili si kitu kizuri, tukitolee taarifa na serikali ichukue, vyombo vya dola vichukue hatua, tuwafikishe mahakamani wale wote ambao wanafanya ukatili. Na hasa imekuja kuonekana kuna watu ambao wanaathiriwa sana na ukatili, wakiwemo wazee, wakiwemo watoto, wakiwemo wamama, wajane. Ni makundi ambayo yanaathiriwa sana. Ninaomba sana wilaya Chunya tuwalinde sana watu hawa, tuwatolee taarifa pale ambapo panakuwa pana ukatili. Tunaona kuna vipigo vya wamama, kuna vipigo vya kupindukia vya watoto, na hasa watoto wanaolelewa kwenye familia zetu ambao sio sehemu ya familia, kwa maana ya waliozaliwa kwenye familia. Kuna watoto wanaokuja kulelewa ni mtoto wa babu, wa baba mdogo, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi. Wanakumbana na ukatili mkubwa sana kwa baadhi ya familia kwa sababu tu wao sio sehemu ya familia waliozaliwa sehemu ile. Tuombe sana, kama ulimchukua mtoto wa ndugu yako, mtoto wa kaka yako, jamaa yako yoyote, kwa maana kuja kumsaidia na kumlea, tafadhali sana timiza ule wajibu ulioomba kuja kufanya, na kama basi imeshindikana, ni vizuri ukamrejesha akahudumiwa na watu wengine kama wewe huna nafasi ya kufanya hivyo. Lakini tuangalie usalama wao, tuangalie afya zao, tuhakikishe wanapata mahitaji yale ambayo uliahidi wewe kuyafanya. Jambo la mwisho, waandishi wa habari na wananchi wa Chunya, niombe sana mtufikishie taarifa hizi kwa wananchi wote kwa swala la lishe. Swala la lishe wengi wamekuwa nalipuuzia. Lishe ndio msingi wa kufikiri kwa watoto wetu shuleni. Watoto wanapokuwa hawapati chakula kizuri, mlo kamili, wakikua bila mlo kamili, wanakuwa hawana uwezo wa kuwa na kumbukumbu nzuri, lakini hata makuzi yao yanadumaa. Kwa hiyo swala la lishe ni muhimu sana, ni jambo ambalo linapigiwa kelele, linasisitizwa sana hata na Mheshimiwa Rais. Nashukuru na niwapongeze sana watu wetu wa Chunya, viongozi wetu, baadhi ya wahudumu wanaoshughulika na swala la lishe kwa kuweza kuifanya halmashauri ya wilaya ya Chunya kuwa ya tatu kitaifa katika halmashauri 185. Niwapongeze sana, lakini tusibweteke, tufanye kazi kuwaelimisha zaidi wananchi wetu wachukulie swala la lishe muhimu. Swala la lishe wameachiwa wasichana wa kazi kupanga milo ya nyumbani. Niombe sana swala la lishe liwe ni swala muhimu ambayo tunaweza likapangwa na familia nzima, baba na watoto na watu wengine wote wakapangilia namna ya chakula chao cha siku, kwa sababu ndicho kinachokuja kuaksi maisha ya baadaye, kwa maana ya uwezo wa kufikiri, hata makuzi kwa ujumla. Kwa hiyo niwaombe sana jambo la lishe tulichukulie upana wake. Najua wananchi wa Chunya wana shughuli nyingi za machimbo, za kilimo, muda mwingi wanakuwa hawapo nyumbani. Wasiwaachie wale waliokaa nyumbani kupanga bila kuwaelekeza na kusimamia kile walichokipanga. Manake zaidi watoto wanalishwa chakula cha aina moja kwa muda mrefu, ama kwa uvivu wa kutoandaa chakula kingine. Mkoa wa Mbeya hauna shida ya vyakula. Kwa hiyo udumavu wowote unaweza kutokea mkoa wa Mbeya ama wilaya ya Chunya, kwa kweli ni uzembe. Hakuna sababu yoyote ya udumavu, hakuna sababu yoyote ya watoto wetu kutokuwa na uwezo mzuri wa kufikiri eti kwa sababu ya chakula. Tuna chakula kingi cha aina mbalimbali, ni namna tu ya mpangilio wa chakula hicho. Niwaombe sana tutumie nafasi hii, hasa wakuu wa kaya. Wajua, mara nyingi imekuwa ikionekana kwamba baba hawezi kukaa kujadili chakula, anamwachia mama, na mama naye kwa sababu ya shughuli nyingi anamwachia msichana wa kazi. Swala la lishe ni swala la kifamilia, tulijadili pamoja tunakula chakula gani kwenye milo yote mitano angalau iingie, tuweze kuwa na chakula lishe nzuri, na tutakuwa na jamii endelevu, jamii inayofikiria, lakini tutapata ni jamii ambayo itatoa viongozi ambao watakuwa wanaleta masuluhisho ya matatizo ya Watanzania. Baada ya kusema hayo ni la mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu. Tunakwenda kwenye msimu wa mvua. Ni agizo kwa wachimbaji wote kufukia mashimo yote ambayo yalikuwa yanatumika kwenye uchimbaji wa dhahabu na sasa hayatumiki, kuepuka ajali za kuzama. Tumekuwa tukishuhudia Karibia kila msimu wa mvua watoto wamezama, watoto wamepoteza maisha. Niwaagize na kuwataka wachimbaji wote maeneo yote ya migodi kufukia mara moja mashimo yote ambayo hayatumiki na yatajaa maji, na sehemu zile ambazo zinatumika waweke utepe wa tahadhari kuwajulisha watu wengine wote wanaopita jirani ama wanaopita na mifugo. Tutachukua hatua kali kwa wale ambao watakaidi, hawatafanya yale tunaowaelekeza. Tumechoka kushuhudia vifo vya watu wanaopoteza maisha yao kwenye mashimo haya ambao watu hawataki kuchukua tahadhari, licha ya maelekezo ambayo tumekuwa tukiyatoa kila mara, na wengi wenu tumewaandikia barua za kuwapa tahadhari juu ya haya, lakini nachukua fursa hii kuwajulisha, mtakapofanya tofauti na hicho ninachowaeleza, tutachukua hatua. Hatutamuogopa mtu yoyote bila kujali nafasi yake yoyote alionayo. Kwa hiyo chukua tahadhari, mashimo yote yafukiwe na mweke tepe za tahadhari sehemu zote ambazo kuna matumizi mengine yani kama njia, barabara na watumiaji wengine. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, nawatakia utekelezaji mwema, nawatakia kila laheri ya mwisho wa mwaka wa 2022. Tunapopokea mwaka mwingine, tujiandae kwa ajili ya uboreshaji wa jamii yetu, kwa ajili ya kuweka malengo mengine ya mwaka mwingine, kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa familia zetu. Asanteni sana.